Meke moja kwa moja katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa timu hizi mbili kukutana katika msimu mpya wa 2019 2020. Mara ya kwanza anaonekana uwanjani Senzo Mazingisa, afisa mtendaji mkuu mpya wa klabu ya Simba, akija kuangalia kile ambacho pengine kitafanywa na vijana Simba akikabidhiwa kombe la ubingwa ama uchampion kwa msimu uliopita. Timu zote mbili hivi sasa zinaelekea katika mita 100 za uwanja wa Uhuru tayari kuzikabili dakika 90 na baadhi ya sura mbalimbali zikiwa zimetangulia hapa. Mtibwa wenyewe wanaingia wakiwa na kidonda ambacho bila shaka bado hakijapona cha mabao 3-1 mbele ya Lipuli, ikiwa ni mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika uwanja wa Samora kule Iringa, na ndivyo hivyo ambavyo pia Simba walipata ushindi katika mchezo wa kwanza. Unaambiwa jua lilikochomozea kwa Simba ndiko lilikozamia kwa Mtibwa.
Mabadiliko ambayo yamefanyika pia kwenye vikosi vyote viwili kuhakikisha matokeo yanapatikana. Ukiangalia pia hata kwa Mtibwa kuna baadhi ya mabadiliko pia yameweza kufanyika, lakini pia kwenye kikosi cha Simba kuna baadhi ya mabadiliko pia ambayo pia yameweza kufanyika, na hii inaonyesha kabisa timu zote mbili zinahitaji pointi tatu muhimu. Ingawa katika mchezo wa mwisho uliochezwa katika uwanja huu Simba waliweza kuibuka kwa idadi ya kwa ushindi wa goli 3-0, magoli ya Emmanuel Okwi, John Bocco pamoja na Clatous Chota Chama msimu uliopita katika mchezo wa kwanza ndio ambayo
Taifa ya Tanzania ambacho kilipata nafasi ya kusonga mbele ya Burundi, mchezo ambao umepigwa siku kadhaa zilizopita. Lakini kikosi cha Simba langoni kikiwa na Aishi Salum Manula kwenye eneo la ulinzi. Hakuna mabadiliko sana kutoka katika mchezo wa kwanza, isipokuwa kwenye eneo la kiungo. Leo ameanza bench Jonas Gerard Mkude, na eneo la kiungo linaonekana kushikwa na Gerson Fraga Santos Vieira na Mzamiru Yasin kama ilivyokuwa awali, lakini Hassan Dilunga na Clatous Chota Chama wao watacheza pembeni. Medie Kagere ana kazi ya kuongoza mashambulizi kwa upande wa Simba sambamba na Sharaf Eldin Abdurrahman Shiboub. Hii ni mfano wa hundi Damichek ambao anapewa Medie Kagere kutokana na kile ambacho alikifanya kwa mwezi uliopita. Ni yeye pamoja na Salum Mayanga,
na Salum Mayanga, naam, kocha wa Ruvu Shooting ambaye naye pia ameibuka kuwa kocha bora wa. Naam, hicho ni kikosi ambacho cha Mtibwa Sugar
kinaongozwa na Shaban Kado, Salum Kanoni na Dickson Daud Mbeki. Hakina mabadiliko sana kutoka kwenye kikosi ambacho kilikutana na Lipuli na Abdul Halim Humud na mlango ambao ameendelea kuwa na wakati mzuri tangu ambako nyota imewaka akiwa na kikosi cha Azam FC, akatoka kwa mara ya kwanza na ameingia Simba akakutana na ubingwa. Imekuwa nafuu. Hivyo ndivyo ambavyo tunaianza safari hii ya dakika 90. Karibu, assalamu alaikum. Dakika 90 za Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja huu wa Uhuru. Mchezo wa kwanza mkondo uliopita alipotea Mtibwa goli 3-0 kabla ya kutoka sare tasa kwenye mchezo wa mkondo wa pili, Simba akitwaa ubingwa. Ulikuwa ni mchezo wa mwisho kabisa uliopigwa kwenye uwanja wa Jamhuri. MK14 sana mbwembwe mapema sana kizikataa Cassian Ponera.
pekee, mfungaji wa goli pekee.
Imekatiza uzuri sana kwenye eneo la hatari. Clatous Chota Chama anakataa Shaban Kado. Angalia ile. Hii ndo sifa ya Shaban Kado na uzoefu ambao anao. Dhahiri shahiri amemkatalia nafasi ya kuweka bao Clatous Chota Chama dakika ya 7 tu.
Nafasi nzuri ambayo Clatous Chama aliipata na kila mmoja pengine aliamini alingeweza kuwa goli, lakini umahiri wa Kado kutengeneza nafasi pia za kutosha na kuhakikisha wanazitumia.
Bila shaka jaribio lingine Shomari Salum Kapombe hajaenda nje, ule cross ya chini Isa Rashid anaikataa yeye. Dakika 11 hiyo, bado milango ya timu zote mbili ikiwa imenuna kumpendeza Isa Rashid ambaye
Ni nafasi ambayo Shomari Kapombe alikuwa na uwezo pia wa kuendelea kukaa na ule mpira, unakuwa unawanyima nafasi washambuliaji.
Chama ameanza kona fupi na Hassan Dilunga.
Ya cross ndani, MK14 offside. Meddie Kagere alikuwa amejiweka sehemu ambayo alidhani kwamba ni nzuri zaidi, na sifa miongoni mwa sifa kubwa za mshambulizi ambaye ana jicho la kuona lango ni kukaa eneo ambalo ana uhakika atafanya madhara muda wote kwenye lango la wapinzani.
Na hiyo pia Mtibwa anatakiwa kuwa makini kwa sababu
Wana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto ligi kuu. Rifat Hamis anafanikiwa kuchukua mpira mbele ya Erasto Edward Nyoni. Mtibwa kwenye lango la Simba, Ismail Aidan Mhesa fika uzuri. Tyron Santos kwa mara nyingine tena Simba wanakuwa sehemu salama.
kuna baadhi ya wachezaji pia wameondoka.
Mohamed Hussein Zimbwe mfanikiwa kupenya katikati ya walinzi watatu wa Mtibwa. Ahmed Kagere anakataliwa tena nafasi. Shaban Kado ni mara ya tatu Meddie Kagere mpira unamkuta kwenye sehemu nzuri zaidi kama mshambuliaji akiwa anajipakulia minyama
Na moja kati ya makosa ambayo yanafanywa na walinzi wa pembeni wa Mtibwa ni kuruhusu hizi cross kupigwa.
juu. Sharaf Eldin Shiboub, Clatous Chama, Mzamiru Yassin anacheza uzuri sana na Chama, vuka pasi upande wa pili kimkuta Hassan Dilunga dhidi ya Kanoni Salum. Sharaf Eldin Shiboub, Sharaf za Simba, pasi yake nzuri sana inamkuta MK14. MK14 kile ambacho alikifanya katika uwanja huu huu kwenye mchezo wa kwanza anafanya tena, na hatimaye anafanikiwa kuandika bao la kwanza kwa Simba, bao la tatu la mashindano kwa msimu huu, na si mwingine ni Terminator MK14.
Moja kati ya magoli ambayo alikuwa ni wakati mipira walikuwa wanaruhusu mipira mingi sana ambayo ilikuwa inapita hasa upande wa kulia ambako anacheza Salum Kanoni, mipira mingi sana imekuwa ikipitia kwake na mipira kadhaa imeshapita. Akasema kwa aina ya mshambuliaji kama Meddie Kagere na staili ile ya kupita mipira mara kwa mara inaweza ikamkuta, na ndicho ambacho kimeenda kutokea. Angalia jinsi ambavyo Shiboub aliweza kuugusa ule mpira. Alikuwa hana mtu yoyote pale na akaweza kuugusa ule mpira kufanya vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Na Meddie Kagere akaenda kumalizia tu ule mpira.
Kiza tena mpira uwanjani kwa Mtibwa, wanasogea taratibu. Rifat Hamis Msuya kumtafuta Ismail Aidan, Tyron Santos yake namna gani inatoka mbele ya Simba. Tuone kona hiyo, Ismail Aidan Mhesa, kona nzuri sana ile ndani. Oh, Rifat Hamis Msuya ni miongoni mwa goal machines za Zuberi Katwila ambazo zinatumainiwa sana. Kibabe mno wanavimba kwenye screen. Mtibwa Sugar, kona nzuri sana ya Ismail Mhesa inamkuta Rifat Hamis Msuya, 15 namba, anaandika bao zikiwa ni dakika 3 tu tangu Simba kutangulia na bao, na hii inatoa hata mwanya wa kupewa maelekezo mawili matatu tena na bench la ufundi kuona namna gani mambo yanakwenda hapa. Ni bao la kwanza kabisa la msimu kwa Rifat.
Na unaangalia pia Rifat Hamis alikuwa anatoka katikati anakuja kugusa ule mpira. Na Tyron Santos alikuwa pale pale, lakini timing yake pia haikuwa nzuri. Naweza kuangalia pia Aishi Manula naye pia akashindwa kuokoa ule mpira au kuuondoa. Ambaye alisajiliwa kutoka Ndanda.
Sharaf Eldin Shiboub, Meddie Kagere naondoka mbele ya Ponera Cassian akimdhibiti. Ni mpira ambao ulikuwa unapigwa anga kwa anga, mbele kwa mbele. Cassian Ponera akatumia uzoefu ambao amekuwa nao kwa muda mrefu kwenye ligi kuu kumdhibiti MK14. Matokeo ni kona Chama, kona ya chini Gerson Santos anaanza na Shomari Kapombe, pasi ya kuburuza juu kwa juu, Meddie Kagere MK14 anakataa Kado Shaban. Touch nzuri sana ya mwisho ya Shomari Kapombe. Inawezekana macho yakawa yameona kama wanaenda, lakini hawaendi na ndo wanaenda hivyo.
Na naweza kuangalia pia ilikuwa nafasi nzuri kwa Meddie Kagere. Angalia jinsi ambavyo aliweza kutuliza ule mpira. Alitakiwa kuunganisha tu ule mpira. Kitendo cha yeye kuutuliza ule mpira ndio ilikuwa kama anawasaidia vile Mtibwa madhara makubwa sana.
Ali Yusuf Makarani ameanza upande wa pili kwa Kanoni Salum, ameurejesha tena ndani, mkwaju mkali sana Aishi Salum Manula na ufuta. Salum Kanoni aliachia mashine matata, bunduki haswa. Sasa kibaba kama hiki, miaka yake ya kutosha na kilo makadirio 75 hivi, mkwaju ambao umekwenda chini chini.
Ilikuwa jaribio zuri ambalo wamelifanya sana.
Kona nyingine hiyo, Isa Rashid, Aishi Salum Manula wa kwanza yeye. Ni utaratibu wa kawaida sana, na aina hii ya mipira ya Isa Rashid mara kadhaa imekuwa ikienda langoni. Na Clatous Chota Chama pitisha kwa Sharaf Eldin Shiboub, imepenya mwamba Clatous Chota Chama, Chama kataa Shaban Kado. Kuna namna ambavyo Simba wanasogea na kufanya mashambulizi kwenye lango la Mtibwa, huwezi kudhani kama anafika na atapiga, lakini ndicho ambacho kinatokea.
Na unaona pia kwenye usafu ya ulinzi ya Mtibwa kuna kama uzembe fulani hivi unajitokeza.
Sharaf Eldin cheza fyongo, Abdul Halim Hamud, na ni kadi ya kwanza ya njano ya mchezo. Ana sifa hii ya kucheza kwa kutumia nguvu zaidi, licha ya kwamba ni mchezaji mwenye akili nyingi pia anapokuwa na mpira mguuni.
Na Humud ambaye leo kimsingi unaona amekuwa na kazi kubwa sana. Kuna wakati unamuona anacheza kama mlinzi wa kati, lakini sio mlinzi wa kati, inabidi kurudi kuja kusaidia.
Chama pimia Shaban Kado, pigo la mpira ule ni kama umelengwa kwa mtu ambaye atakwenda kumalizia, lakini unahesabu mbili, magazi juto, jumlisha hapo hapo, toa, zidisha. Clatous Chota Chama, kona nzuri sana ndani hiyo, anapishana nayo Rasto Edward Nyoni, na zimekamilika hivyo 45 dakika za kipindi hiki cha kwanza kwenye uwanja wa Uhuru, bao 1-1 kwa timu zote mbili. Medie Kagere akiwa na bao la kwanza kwa Simba, kazi nzuri sana ikifanywa na Sharaf Eldin Shiboub na Hassan Dilunga, jaribio ambalo lilianza upande wa kushoto, ndicho ambacho alikifanya Hassan Dilunga akimpimia Salum Kanoni vile ambavyo alidhani inampendeza, na mwisho wa siku mpira wake ulikwenda na kuzaa bao kabla ya dakika chache baadaye. Akisalimiana pia na Stamil Mbonde, walicheza wote misimu miwili iliyopita akiwa ndani ya Mtibwa Sugar. Niseme mashabiki wa Simba wakiendelea kushamirisha kile ambacho kimefanywa na timu yao, lakini iko hivyo pia kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar. Half time hapa katika uwanja wa Uhuru, under 17 Hashim Ibwe, niko na Michael Johnson Nguli. Simba 1 Mtibwa 1. Second half, karibu tena katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hii ni Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Kipindi cha kwanza kikamilika kwa timu hizi mbili kutoshana nguvu bao 1-1, ndicho ambacho kilijiri hasa, na tunasubiri kuona kipindi cha pili kitakuwa kina matokeo ya namna gani. Mtibwa wakianza wao kukanyaga gozi. Karibu tena, assalamu alaikum kwa mara ya pili, na tuone kipindi hiki kinakwenda kutupa matokeo ya namna gani. Ni mchezo ambao umekuwa mgumu sana kwa dakika 45 za awali. Bila shaka tulitegemea hilo pia katika kipindi hiki cha pili. Simba 1 Mtibwa Sugar 1. Bado uko nami under 17 Hashim Ibwe, niko na Michael Johnson Nguli.
Daud Mbekia, Faha Peter, Medie Kagere. Hii inanyanyua pia Boazi mbele ya mashabiki wa Simba. Line 2 akiwa anahalalisha offside. Haya, Sharafuddin Shiboub, Simba kwenye lango la Mtibwa anakataa. Shaban Kado, jaribio la Mzamiru Yassin. Sharafuddin amekuwa kwenye wakati mzuri wa kutengeneza mipira ambayo inaelekezwa langoni mwa Shaban Kado, lakini Shaban Kado amekuwa bora zaidi kwa kukataa nafasi za wazi ambazo pengine Shaban Kado langoni. Gerson Santos Fraha na Clatous Chama, Shiboub na Chama. Medie Kagere anapishana nao, Hassan Dilunga anakataa tena kwa mara nyingine. Kado Shaban na amekutana na dhoruba ambayo inamweka chini mazima. Kiswahili cha moja kwa moja ni anakwenda chini moja kwa moja. Kile cha kwetu kule mtaani ambako anapenda soka amekwenda mazima.
Kwa nafasi nzuri ambayo Hassan Dilunga aliipata, lakini unaweza kuangalia pia kuwahi kutoka, naweza kusema good timing ya golikipa Shaban Kado ilikuwa ni nzuri zaidi kuweza kupunguza, kwa maana kulipunguza goli, sababu golikipa anapokuja ama anapotoka kimsingi.
Ponera ufanikiwa kucheza mrefu mbele, Haruna Chanongo anasogea nao, Rifat Hamis, Tyron Santos kibabe wakati huu anarusha guu lake na anaukoa mpira ule mbele ya Rifat Hamis ambaye kasi yake ilionekana kuwa ni kubwa sana kuelekea alikosimama Aishi Salum Manula. Mabadiliko ya kwanza yanafanyika, Miraj Athumani bao moja msimu huu, na ni msimu wa kwanza akiwa anaitumikia timu ya Simba akimpumzisha Hassan Dilunga. Huyu ni source ama chanzo, ni mkoka moto bila shaka wa bao la kwanza, pishi likipikwa na Sharafuddin, msosi ukipakuliwa na Medie Kagere.
Naam, na
Anaingia sasa kuona kama anaweza kuwa na chochote cha kuwapatia Simba kwa mchezo wa pili. Ondosha Zimbwe Junior, Sharafuddin Shiboub, pasi ya kikoi mbele imemkuta Clatous Chota Chama, tengeneza chini kumtafuta tena MK14, anapishana nao sentimita kadhaa. Miraj Athumani naye safari yake kama MK14 ametembea ndege. Tyron kidhibiti, amerejea vizuri sana kwenye kipindi hiki cha pili. Asilimia kubwa ya mashambulizi ambayo ametengenezwa.
ni mwendelezo pia wa safu ya kiungo ambayo inaonekana kuna wakati kushindwa.
Eldin Sharaf amegeuka vizuri sana. Miraj! Look at that! Super sub Miraj Athuman na bao kali, bunduki kali kweli kweli. Kama ni kumtoka, hakupanga kumtoka, lakini limetoka sawa sawa. Akimwangalia mlinda mlango amekaa wapi, Shaban Kado, akamwambia Shaban Kado naweka huku. Vile vile ambavyo alifanya katika mchezo wa kwanza amefanya tena. Ingizo jipya, mchezo wa pili, bao la pili, super sub Miraj Athumani. What a finish! Bao la kibabe la kikatili mno ambalo amelifunga Miraj Athuman, na ni yule yule Sharafuddin Shiboub, Sharub za Simba.
Alichokifanya Miraji ni kufanya kile ambacho walinzi wote wa Mtibwa walishindwa kujua anafanya nini, kwa sababu
Nyuma Salum Shomari Kapombe, imepenya pasi Sharafuddin Shiboub kwenye njia ya Shomari, haikuwa nzuri sana kwake, licha ya kwamba safari ilionekana kukubali, na bado hatujaona ile mikunjo ambayo alikuwa mara kadhaa akiipiga.
hii ndio ile pasi ambayo Shiboub, maelewano hayakuwa mazuri kati yao, cha staili ya uchezaji. Kama wanaamua kupiga counter attack au mipira mirefu ingekuwa ni vizuri zaidi kwao, lakini wanapiga pasi fupi fupi, matokeo yake wanapoteza kirahisi zaidi mipira.
30 mita mpaka 31 hivi, pasi ilikatwa vizuri sana.
Jitihada za kwa kuangalia tu mwenye kimo ni Abdul Halim mwenyewe. Mohamed Hussein, jaribio zuri sana. Kahata Francis attempt yake ya kwanza, na Ismail Aidan naye amekwenda bench, akiingia Abdul Haule kwa upande wa Mtibwa.
Ni nafasi nzuri ambayo Simba ameweza kuipata, lakini kipimo cha ule mpira kilikuwa kimezidi, na angalia jinsi ambavyo Mtibwa waliweza kusimama na kusubiri na pengine
Joseph Shindika anaingia kuchukua nafasi ya Isa Rashid Baba Ubaya. Haya ilikuwa ni mabadiliko ya lazima kwa mwalimu Katwila. Sasa kuna haja ya kubadilisha baadhi ya nafasi uwanjani. Pitisha Salum Kanoni kama akijatokea kitu. Ali Yusuf Makarani, ndivyo sivyo, inapigwa pasi ya kisigino na Mohamed Hussein Zimbwe. Sharaf Eldin Shiboub imefika kwa Kahata Francis, fine kabisa. Kahata ameenda pasi Fyongo, Salum Kanoni.
changamka, kwa sababu ukiangalia jinsi anavyotembea yale yale ambayo tumekuwa tukizungumza pia
Anayekwenda nje ni Sharaf Eldin Shiboub, Sharub za Simba. Anaingia Jonas Gerard Mkude, mtu wa chuma, kwenda kufukia mashimo. Dakika pembeni kwa Miraj Athumani Sheva, tembea kiatu cha Salum Kanoni, na bila shaka ni kadi ya njano ya pili ya mchezo. Namkuta Salum Kanoni nenda akapiga bafu nikabafu nua
bila shaka, na kilichomsaidia zaidi kwa sababu alikuwa anatembea, anakimbia kwa yule.
na Mohamed Hussein, angalia kama anaweza kuwabahatishia tena Simba bao. Anza jaribio kwa utaratibu sana Zimbwe na Sheva Miraj Athuman, na dakika tatu zile za nyongeza nazo zikiwa tayari zimekamilika mpaka hivi sasa, matokeo yakiwa ni faida zaidi kwa Simba. Na dakika 90 kwenye uwanja wa Uhuru Temeke, Dar es Salaam zinakamilika kwa Simba kuondoka na alama tatu za mchezo huu kwa ujumla, wakishindwa kulinda lango lao lisiguswe. Michezo miwili hakuna clean sheet, 3-1 katika mchezo wa kwanza, 2-1 katika mchezo huu wa pili, na Mtibwa Sugar kwa mara ya pili mfululizo tangu kuanza kwa msimu huu anapoteza mchezo. Hivi sasa moja kwa moja twende kwenye touchline tukaungane na Timzo Kalugira.
Shukrani sana, shukrani sana studio. Dakika 90 zimemalizika, Simba wakijichukulia pointi 3 kwa maana sasa ikiwa ni tayari pointi 6 baada ya mchezo wa kwanza pia kuweza kuibuka na ushindi, na leo walikuwa na Mtibwa Sugar. Hapa nakutana na kapteni wa timu hii ya Mtibwa Sugar ambao wao walikuwa ni wenyeji. Dickson Daudi, ni wapi ambapo mmefeli kwa sababu mlishapata goli la kuongoza na kuweza kushindwa kupata matokeo ya pointi 3?
Nadhani umakini ndio umesababisha sisi tupoteze mechi ya leo, sio kwamba tumezidiwa sana. Hamna, umakini tu.
Unachukua mikoba ya nahodha Shaban Dile. Nditi. Nini unaweza kueleza katika kuendelea kumwenzi katika yale mazuri ambayo amekuwa akiyafanya hasa katika swala la nidhamu?
Nadhani nitaenda kukumbuka mengi na kujifunza mengi kupitia kwake, kwa sababu ni mtu ambaye ni, yani tuseme ni kama kaka yetu ambaye alikuwa anatuelekeza vitu vizuri tu. Naona. Kwa hiyo tutaendelea kumwenzi na kuendelea kupata matokeo mazuri.
Hii ni mara ya 11 mnakutana na Simba lakini mnashindwa kupata matokeo. Unadhani ni wapi wanawazidi keta wa jamaa?
Kama nilivyotangulia kusema, nadhani umakini wa wachezaji. Au ukiangalia kuna nani ingizo jipya. Kwa hiyo nadhani umoja ule bado.
Kwa maana usajili.
Kwa hiyo
Shukrani sana Nditi, na kutakia kila la heri. Naam, na hapa tayari ninaye Miraji Adamu ambaye huyu ndo amefunga goli la pili. Miraji Athmani. Hakika. Miraji Athmani, pole kwa kukosea jina lako, ni mambo ya kawaida. Hebu tuambie ni nini ulichokuwa unakiwaza ukiwa bado huko benchi kabla ya kuingia, au ni kitu gani ulichokuwa unakiona pale mchezoni?
Kwanza awali kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kufunga hili goli. Cha pili, nilipokuwa pale nje nilikuwa nausoma mchezo. Asilimia nyingi nikiaga nje na kuwa naangalia mchezo, naangalia mabeki wa timu pinzani wanakuwa wakosea wapi. Kwa hiyo nikaona mapungufu yapo pale kati. Kwa hiyo nikaamua nikaingia, nilivyoingia nikafanyia kazi kile kitu ambacho nilichokiona.
Ulivyoingia pale ulionyesha Simba ilionyesha kuwa na kasi kubwa na kuhitaji matokeo mazuri ambayo yamekuja kutokea, na wewe ukawa ni mchango ambao umepelekea kuweza kupata goli. Wakati unaingia sasa, umeanza na warm up, kocha alikueleza kitu gani cha kiufundi na ukaweza kutoa matokeo ambayo wana Simba wanaondoka wakiwa kifua mbele,
Kikubwa kocha kabla kuingia aliniambia kwamba mpira yote nitakayoomba niombe mbele, nisiombe nyuma. Hilo ndo kubwa aloniambia.
na wewe ukafanya hivyo?
Na nikafanya hivyo hivyo. Sijaombea nyuma, nikaombea kwenye nafasi.
Hongera sana na tukutakie kila la heri.
Haya, asante.
Haya bwana, hayo yalikuwa ni ya Miraji Athumani akielezea bao lake la pili ambalo limepelekea wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa pointi 3 na hivyo kufikisha alama 6 katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara.
Nam, zimekamilika hivyo dakika 90, 45 za kipindi cha kwanza, timu hizi mbili zikitoshana na kipindi cha pili kikiamua bao la pili kwa Simba, na hatimaye Simba wanaondoka na alama 3 za mchezo huu. KMC naye akipoteza mabao 2-0 kule Mkwakwani dhidi ya Coastal Union. Mimi ni Hashim Ibwe under 17, nilikuwa na Michael Johnson Nguli. Full time uwanja wa Uhuru, Simba 2 Mtibwa 1. Kwa heri.